Tutatembea katika spidi na kasi kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia kwenda. Somo linaitwa nguvu ya damu ya Yesu katika ukombozi wa wanadamu. Nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Katika ukombozi wa wanadamu. Tunapoongelea damu, watu wengi hawaelewi. Nataka nikuelezee kwa uchache damu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini damu?
Haleluya.
Damu ina makusudi gani? Biblia inasema katika kitabu cha Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuende kile kitabu cha Kutoka. Kabla ya Kutoka tuende kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa 4. Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 9 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, bali nyama pamoja na uhai.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nyama pamoja na nini? Na uhai. Alafu anaelezea uhai ni nini? Ni damu. Hebu sema uhai ni damu.
Uhai ni damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nyama pamoja na uhai msile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Msile. Sasa Mungu anaongea na Nuhu hapa baada ya kutoka katika safina. Na maelekezo ya kwanza Mungu anaanza kuelekeza ya kwamba hawatakiwi kula damu pamoja na nyama. Yaani kama mnyama unamchinja, unakula nyama, damu hautakiwi kufanyaje? Kula. Kwa sababu damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uhai wa mtu, uhai wa kiumbe umefichwa katika damu. Na kama unajisikia hapo ulikuwa unakunywa damu, hautakiwi kunywa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako hautakiwi kunywa damu.
Hutakiwi kunywa damu.
Mbu tu ndo anakunywa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Mungu anasema damu ni uhai. Hataki watu wanywe uhai. Hataki watu wale uhai pamoja na nyama yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema damu ni uhai.
Haleluya. Damu ni uhai.
Unaona Mungu anarudia maelekezo haya kutoka katika kile kitabu cha Musa, katika kitabu kile cha Kutoka. Mungu anamwambia Musa maelekezo hayo hayo ya kwamba msile damu, msile damu, kwa sababu damu imebeba uhai. Msile damu. Sehemu nyingine anaendelea zaidi, anawaambia msimwage damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jumatano alielezea kwa habari ya damu yenye hatia, jinsi ambavyo ilivyo na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anawaambia msimwage damu isiyo na hatia, wala msile damu ya wanyama, kwa sababu damu ndani yake ina uhai.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema damu ina uhai.
Haleluya. Damu ina uhai.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunaongelea damu ya Yesu katika ukombozi wa wanadamu. Nguvu ya damu ya Yesu katika ukombozi wa wanadamu. Sasa damu ina uhai, na inapomwagika au inapotoka huwa inakuwa na kusudi fulani, huwa inakuwa ina vitu inafanya. Ukisoma neno la Mungu, tutapitia kwa haraka ili nikupe utangulizi mzuri. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha, turudi katika Agano Jipya, waraka wa Warumi sura ya 3 mstari ule wa 25. Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 25. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema, ambaye Mungu,
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisoma kuanzia mstari ile ya juu pale inamwongelea Yesu Kristo, na mstari ule unaofuata wa 25 anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho.
Yesu Kristo anasimama kama upatanisho. Yesu Kristo ni upatanisho wa Mungu na mwanadamu. Biblia inasema mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Lakini anatupatanishaje? Ni kwa kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa njia ya imani katika nini? Damu yake.
Yake.
Sema ninaiamini damu ya Yesu, hivyo nimepatanishwa na Mungu.
Naiamini damu ya Yesu, hivyo nimepatanishwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tumesema damu ni uhai.
Haleluya.
Sasa kwa nini ilihitajika damu ya Yesu ili tupatanishe na Mungu? Kwa nini ilihitajika damu ya Yesu? Kumbuka Adamu alipokosa, Mungu alimwambia afanyeje? Siku utakapokula haya matunda utafanyeje? Utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Adamu alifanya dhambi, na toka mwanzo Mungu alianza kuelezea ya kwamba hakuna namna ambayo dhambi inaweza kuondolewa, hakuna namna ambayo dhambi inaweza ikafunikwa pasipo kumwagwa kwa damu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika Agano la Kale Mungu anatembea na wana wa Israeli akiwafundisha jinsi gani ambavyo wanaweza akafunika dhambi, wanaweza wakafunika dhambi zao kwa kuchinja wanyama.
Haleluya.
Walikuwa wanachinja njiwa, wanachinja kondoo. Hii namna yote ilikuwa ni kwa ajili ya kufunika dhambi. Na pasipo, Paulo anasema katika kitabu cha Waebrania, pasipo kumwagika kwa damu hapana ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Yesu Kristo anakuwa upatanisho kwa sababu ya ile damu yake inayomwagika kwa ajili yetu, inayomwagika kwa ajili ya makosa yetu, inayomwagika kwa ajili ya dhambi hata ambazo hazijafanywa. Anasema ile damu ya Yesu inasimama kama nini? Upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni upatanisho.
Haleluya. Ni upatanisho.
Ndio maana mtu anapomwamini Yesu Kristo, anapoamini katika damu ya Yesu Kristo, manake anapomwamini Yesu Kristo, manake anaamini kazi ya msalaba. Na mojawapo ya kazi ya msalaba iliyofanyika ni kumwagika kwa damu ambayo imeleta upatanisho, imeleta ondoleo la dhambi. Kwa hiyo anapomwamini Yesu tunapata upatanisho. Tunapoamini katika damu yake tunapata upatanisho. Sema nimepatanishwa na Mungu kwa njia ya imani katika damu yake.
Nimepatanishwa na Mungu kwa njia ya imani katika damu yake.
Sema tena, nimepatanishwa na Mungu.
Nimepatanishwa na Mungu.
Sema tena, nimepatanishwa na Mungu.
Nimepatanishwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lakini kitu kingine kuhusiana na damu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 10, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 10, Biblia inasema akasema,
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Hapa anaongelewa Kaini. Kaini alikuwa ni kaka wake Habili. Baada ya muda fulani, kila mtu alileta chakula, alileta mavuno yake na sadaka yake mbele za Mungu. Na Biblia inasema Mungu kaikubali sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Kaini akajisikia vibaya, akapanga kumuua nani? Ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema akaamua kumuua Habili na akamchukua akaenda akamuua. Biblia inasema Mungu akamwambia, sauti ya damu. Hebu sema sauti ya damu.
Sauti ya damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena, sauti ya damu inanililia.
Sauti ya damu inanililia.
Maana ile damu ilikuwa inaendelea kupaza sauti, hata kama mdomo wa Habili umefungwa, lakini damu ilikuwa inaendelea kupaza sauti. Kumbuka tumesema damu ni nini? Ni uhai. Hawezi kuua uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawezi kuua uhai, unaua miili, lakini ule uhai unaendelea. Kwa Mungu anasema ile damu bado inalia, na kwa sababu inalia kukawa kuna tatizo limetokea kwa Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia hivi na hivi, kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako katika ardhi, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mambo mengineyo mengi yakaendelea. Lakini kitu ambacho tunakiona hapa ni kwamba damu inanena. Biblia inasema hata damu ya Yesu Kristo inanena kitu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inanena nini?
Kitu kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hicho kitu ni nini?
Mema.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari ule wa 24. Waebrania 12 mstari ule wa 24. Waebrania 12 mstari ule wa 24. Biblia inasema na mjumbe
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Sema damu ya Yesu inanena mema juu yangu.
Damu ya Yesu inanena mema juu yangu.
Sema tena damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yangu.
Damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yangu.
Damu ya Yesu inanena mema juu ya afya yangu.
Damu ya Yesu inanena mema juu ya afya yangu.
Kwa anasema mjumbe wa agano jipya na damu. Ile damu inanena mema kuliko ile nani?
Ya Habili.
Ya Habili. Sikiliza, damu ya Habili ililia kwa Mungu, mabaya yakampata nani? Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunajifunza wote hapa kwa pamoja.
Haleluya.
Sasa damu ya Yesu inanena nini?
Mema
Mema kwa ajili ya nani?
ya
Yangu. Kwa hiyo natakiwa nipatwe na vitu gani?
vyema.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inaonekana na watu wachache wanaoelewa. Hebu wewe unaelewa haraka au bado turudie taratibu taratibu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Damu ya Kaini, damu ya Habili ilinena nini?
Mabaya.
Mabaya. Ililia mbele za Mungu. Alafu mabaya akawa amempata nani?
Kaini.
Kaini. Damu ya Yesu inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mimi natakiwa nipatwe na mambo mema.
Haleluya. Mema.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kama umeelewa nisikie kigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa damu pia inanena. Sikiza, tumeona damu inaleta upatanisho. Damu inatamka, inanena. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unajua ni kitu very serious. Unajua Mungu alimwambia Daudi, oh, umefanya jambo jema kuwaza kunijengea mimi hekalu. Lakini akamwambia kwa sababu umemwaga damu nyingi sana, hautanijengea wewe hekalu, ila mwanao atakayetoka kwako ndiye atakayefanyaje? Nijengea mimi hekalu. Ndio maana mpango wa kujenga hekalu ulikuwa ni wa Daudi, lakini kibali aliyepewa kujenga hekalu alikuwa ni nani? Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa vita, na katika kupigana vita alichukua uhai wingi wa watu. Ndio maana kuelezea damu ina umuhimu sana kwa Mungu. Hebu fikiria, Mungu akasema kwa nini amzuie asijenge hekalu? Na sio kwamba yeye ndo alikuwa fundi, alikuwa anafadhili, lakini kwa sababu zile pesa, Bwana Yesu asifiwe, zinatoka katika mikono ile ile ambayo imemwaga damu sana, Mungu akasema hapana, hautanijengea wewe hekalu, ila mwanao atakayekuja baada ya wewe ndiye atakayenijengea. Bwana Yesu asifiwe. Sema damu ni kitu serious. Sema tena damu ni kitu serious. Serious ni manake sio mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa kanisani hadi Kiingereza tunajifunza. Kuwa Bwana anatawala.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen. So are we together until there?
Yeah.
Okay, we are rolling. Sasa damu pia inahusika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwambie jirani yako kaa vizuri sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri sasa.
Mwangalie tena mwambie kaa vizuri.
Kaa vizuri.
Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ile ya kwanza. Zeligra hastakai. Tuanzie mstari ule wa 3. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3.
Anasema atukuzwe Mungu.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Oh, hallelujah.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka tusome wote kwa pamoja mstari wa 7, maana yake ni ukiri pia. Sema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema katika yeye ninao ukombozi kwa damu yake.
Katika yeye ninao ukombozi kwa damu yake, ninao ukombozi kwa damu ya Yesu, katika Yesu.
Sema tena, ninao ukombozi kwa damu ya Yesu, katika Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Anasema tunao maleko brahaza takai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema katika yeye huyo tunao ukombozi wetu. Ukombozi wetu hauko mbali, sema hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wala sio wa kuutafuta. Mwambie jirani yako, wala sio wa kuutafuta.
Wala sio wa kuutafuta.
Anasema katika yeye, katika Kristo tunao ukombozi kwa sababu ya damu yake. Nimekuelezea damu ya Yesu imetupa upatanisho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Damu ya Yesu imetupa upatanisho. Damu ya Yesu inanena mema, lakini pia damu ya Yesu ndiyo sababu ya ukombozi wetu. Anasema katika yeye tuna ukombozi. Anasema yaani masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa nini? Wa neema yake. Mtu wa Mungu, uko hapa hadi sasa?
Haleluya.